Kama tunavyofahamu ni kwamba shirika la wanasayansi chipukizi au Young Scientists Tanzania kwa miaka 12 sasa limekuwa likifanya jitihada za kuboresha utafiti wa kisayansi na ugunduzi wa teknolojia kwa vijana walioko kwenye shule za sekondari. Na kwa kipindi chote hiki imekuwa ikiendesha mpango wa mafunzo shuleni kuhusu ugunduzi wa teknolojia na namna ya kufanya tafiti za sayansi na teknolojia. Hivyo tumekuwa tukiwafundisha walimu, tukiwafundisha wanafunzi namna ya kufanya utafiti wa kisayansi na kugundua teknolojia mpya. Na mpango huu wa mafunzo shuleni umekuwa wa mafanikio makubwa sana, kiasi kwamba ile hari ya wanafunzi kupenda kujihusisha na utafiti na ugunduzi wa teknolojia imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Hii inatokana na nini? Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia takwimu za mwaka huu tumepokea maombi 1143 kutoka kwa wanafunzi 1143 ambao wamekuja na mawazo yao ya kisayansi wakiomba kushiriki katika haya mashindano ya wanasayansi chipukizi. Baada ya kuyapokea maombi hayo, tulikwenda mashuleni kukutana na walimu pamoja na wanafunzi, na jumla ya wanafunzi 530 waliweza kupatiwa mafunzo ya namna ya kutafiti hayo mawazo yao na kutengeneza hizo teknolojia. Na mpaka tunafikia mwisho, jumla ya kazi za sayansi na teknolojia 380 ziliweza kukamilika na kukamilishwa na kuwa projekti ambazo zimekamilika. Na projekti hizi zilizo nyingi zimejikita katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo jamii zetu zinakabiliana nayo katika maisha ya kila siku. Nitawapeni mifano tu. Kwa mfano, kwa maonyesho ya mwaka huu au kazi zitakazoonyeshwa mwaka huu, zipo kazi ambazo za sayansi na teknolojia ambazo zinajikita katika kuangalia masuala ya kilimo na hasa hasa utunzaji wa mazao ya kilimo, hasa nafaka. Kama tunavyofahamu, kuna tatizo la aflatoxins au kwa Kiswahili tunaita sumu kuvu. Baada ya kuvunwa nafaka zinavyotunzwa kwenye maghala zikiwa bado zina unyevunyevu, zinatengeneza sumu kuvu ambayo baadaye inakuwa na athari kubwa kwa afya za binadamu. Sasa wanafunzi hawa wametengeneza kifaa ambacho mkulima mdogo ataweza kukitumia katika kuweza kupima kiwango cha unyevu kilichopo kwenye nafaka zile kabla hajazitunza kwenye store na kuweza kuondokana na tatizo la sumu kuvu. Kuna wanafunzi wametafiti kuhusu masuala ya mazingira na matumizi endelevu ya maji, au wamefanya tafiti zao kwenye bonde la mto Ruvu. Kama tunavyofahamu, tulikuwa na ukame mkubwa sana. Kuna wengine wametafiti matumizi ya miti asilia na kutengeneza dawa za binadamu. Wengine wametengeneza teknolojia ambazo zinaangalia matatizo ya upatikanaji na matumizi ya umeme. Kwa mfano, hao wanafunzi wenyewe wametengeneza kifaa ambacho kitamsaidia mtu kama umeondoka nyumbani kwako ukiwa labda umeme ulikuwa umekatika, lakini wakati huo ulikuwa umewasha taa, umewasha feni na vyombo vingine vya umeme. Ukiondoka na umeme ukarudi, haupo nyumbani, umeme ukisharudi taa zitawaka, vifaa vyote vya umeme vitawaka, na maana wakati haupo umeme utakuwa unaendelea kutumika. Wewe kama mtumiaji utalipa gharama kubwa sana ya umeme, lakini sisi kama taifa tutapoteza umeme kwa sababu umetumia umeme ambao haukupaswa kutumika. Hivyo hao wametengeneza kifaa ambacho kitaweza kumwezesha mtu ambaye yupo nyumbani kuweza kujua vifaa vya umeme ndani vimewaka na akaweza kuvizima popote alipo. Wanatumia teknolojia ya simu ya mkononi. Kuna wanafunzi wenyewe wameangalia tatizo la ufundishaji wa somo la hisabati mashuleni ambavyo linaleta shida sana. Wakatumia Wanajaribu kutumia mziki kama mziki wa kawaida, kuna melodies wamezitengeneza ambazo wao wanasema ikipigwa ule mziki wakati somo la hisabati linafundishwa, basi uelewa wa mwanafunzi katika somo ile la hisabati au topic fulani ya hisabati utaweza kuwa bora zaidi. Wapo wanafunzi ambao wenyewe wametafiti namna ya kutumia miti asilia kuweza kuongeza uzalishaji wa maziwa ya ng'ombe kwa kiasi kikubwa sana. Hawa wanatumia ni uelewa wao katika masuala ya somo la biolojia. Kuna vijana ambao wametafiti swala la udumavu wa ukuaji katika ufugaji wa kuku. Wale wafugaji wa kuku watakuwa wanajua tatizo hili, wanakuwa wanafuga kuku lakini kuku hawakui. Sasa wao wametafiti swala hili na kuweza kuja na suluhisho. Hivyo kazi zipo nyingi sana na zote zinajikita katika kutafuta suluhisho la tatizo fulani lililopo kwenye jamii. Na kazi hizi zote ambazo zimetengenezwa mwaka huu zitaonyeshwa katika maonyesho ya kitaifa ya wanasayansi chipukizi ya mwaka 2022 ambayo yatafanyika tarehe 8 mwezi Disemba 2022 katika hoteli ya Serena, Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Na mgeni rasmi katika maonyesho haya ya kitaifa ya wanasayansi chipukizi atakuwa ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda. Kama tunavyofahamu, serikali yetu ya sasa iliyoko madarakani inatilia mkazo mkubwa sana masuala ya sayansi na teknolojia. Hivyo waziri amesema lazima aje mwenyewe ajionee na kuweza kuwatia hari wanafunzi wetu hawa, wagunduzi wetu hawa wachanga, ili waweze kuendelea na kuwa wagunduzi wakubwa. Hivyo kwenye maonyesho haya wanafunzi watapatiwa zawadi mbalimbali, zawadi za pesa, zawadi za medali, lakini pia wapo baadhi ya wanafunzi ambao watapewa udhamini wa kusomeshwa vyuo vikuu katika masomo ya sayansi na teknolojia. Hii ikiwa na nia kwamba baadaye wawe wanasayansi mahiri zaidi na sisi kama jamii tuweze kufaidika na ugunduzi ambao wanaufanya. Hivyo tunachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote, walimu, wazazi, wanafunzi wengine, wamiliki wa viwanda na wadau wote wa sayansi na teknolojia kuja kwenye maonyesho hayo ya tarehe 8 mwezi Disemba hapo kwenye hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam kujionea ugunduzi ambao umefanywa na hawa vijana wetu, ili pia tuweze kuwapa moyo, tuwatie hari na tushirikiane nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya wanachokifanya, na hapo baadaye wanakuwa ni wanasayansi mahiri ambao jamii yetu inawategemea.
Karimjee Jivanjee Foundation ni kampuni isiyo ya kiserikali. Ni taasisi ambayo inamilikiwa na wanafamilia wa Karimjee ambao wamekuwepo hapa nchini toka mwaka 1825. Kampuni hii imesajiliwa rasmi toka mwaka 2010 na sasa ina miaka 12. Lakini katika hiyo miaka 12 imekuwa wafadhili wakuu kwa kampuni ya YST ama Young Scientists Tanzania, na tumekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa wadau katika kusapoti swala zima la sayansi. Tumekuwa na kila wanafunzi wanapofanya maonyesho yao, wale wanafunzi ambao wanafaulu na kuwa wa kwanza, kampuni ya Karimjee Jivanjee Foundation imekuwa ikitoa ufadhili ama tunaita scholarship kwa hao wanafunzi wanapokuwa wamemaliza shule. Hii ni katika kuwahamasisha wanafunzi ili waweze kufanya vizuri na waendelee kuwa wanasayansi, kwa sababu kama nchi yetu bado tunahitaji sayansi iwepo Tanzania na sio kwamba tuwe tu tunatoa wanasayansi kutoka nchi zingine. Hivyo basi, kama tunavyofahamu, Karimjee Jivanjee ni wafadhili pia sio wa kampuni ya YST tu basi, lakini pia ni makampuni mengi ambayo tuna share same ama maadili yale yale ambayo tunafanya sisi. Sisi tunafanya tunasapoti zaidi kwenye elimu. Kwa kampuni zote ambazo tunashirikiana nayo yanasapoti elimu. Kwa tunatoa scholarship Tunatoa mkono wa hisani kwa makampuni karibu 15, lakini yote ambayo yanatoa elimu, lakini zaidi YST Young Scientist. Hao ndio hasa na sisi tumekuwa wadau, maana tunajua ni nchi nzima na jamii itafaidika kwa ujumla.